Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo. Michezo hii ambayo tunaleta habari zilizotokea papo kwa papo na watu wengi wanapenda kusikiliza habari zilizokuwa njema. Habari hizi hapa ni habari ambazo zinafurahisha katika jamii, ni habari ambazo zinafurahisha katika michezo. Michezo ya leo tunaileta kwenu kuhusiana na yule mchezaji anayehisiwa sana kusajiliwa na Yanga kwamba atakuwepo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Huyu mchezaji ni yupi? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndio FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tuliyoikuta leo ni habari kuhusu mchezaji Mark Makusu wa AS Vita, kwamba huyo hapo GSM walituma kiongozi wa Yanga kumfuata Mark Makusu kule AS Vita. Walitumwa ili aweze kuongea naye na aweze kusaini ili aweze kuwepo katika mechi itakayochezwa na watani wao ambao ni Simba tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Habari hizi hapa sisi Wanavumbua TV tukiwa katika himaya ile ya kutafuta habari, tukienda kwenye ofisi za Yanga tumekutana nazo na kuongea na viongozi kuwa ni vipi ukweli wa huyo Mark Makusu kutinga Yanga Sport Club na kama vipi aweze kucheza mechi ya Yanga na Simba. Maneno yalikuwa ni mazuri na matamu vile walivyotuambia sisi, nasi kama Watanzania tulifurahi kuyasikia hayo maneno. Maana ili upate Simba iliyo imara lazima Yanga iwe imara, ili upate Yanga iliyo imara lazima Simba iwe imara. Vile vile Simba na Yanga zinategemea timu ndogo kama zingine Azam na timu zingine. Kwa habari imekuwa habari mnato na habari imekuwa habari nzuri sana ambayo inahusika kwamba wachezaji wa Simba na Yanga wanafarijika sana kutoka kwenye timu nyingine kwenda timu nyingine, lakini kwa wachezaji wa nje wanaotoka nje ya Tanzania wanapenda sana kuja Simba na Yanga sababu ndizo timu kubwa. Kwa habari ya ukweli ni kwamba Mark Makusu ataonekana siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 katika viwanja vya Taifa ambako Simba na Yanga atakuwa anamenyana humo, wengi wakiwa wanaamini ya kwamba atacheza mpira, lakini ni mipango ya kocha mwenyewe atakayeamua kumchezesha wasimchezeshe, maana atakuwa ni mgeni alafu mfumo wa Yanga hajauzoea na kuzoeana na wachezaji. Ila inapobidi bunduki kama naiona ni nzima alafu zilizopo ni mbaya, lazima utaitumia tu hata kama hujaizoea kuitumia. Kwa katika habari hizo wana Yanga ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga, maana mashabiki wa Yanga wana uchu ya kusikia yale ambayo ni mazuri kwa ajili ya mastrika ili waweze kupambana na Simba Sport Club. Ni kweli sio pingika kwamba Simba iko vizuri zaidi ya Yanga kwa sasa hivi bila kujali utani, lakini Yanga wanajikongoja ili waweze kupata hata wachezaji watakaoweza kuwafikisha sehemu fulani. Habari imekuwa nzuri na zaidi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.